Ingekuwaje leo ndugu zangu, lau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angetuambia ndani ya Qur'an kwamba baada ya kufikisha ni lazima muhakikishe watu wamefata? Nani ambaye angeweza hii ndugu zangu? Lakini siri yote imo katika ufikishaji. Mtu anaponyamazia haki au anapoinyamazia batili inapofanyika, hapo ndo matatizo ipo. Na ndio unaona leo malasafu shadid, hata kuongea baadhi yetu sisi tunashindwa. Na Mungu ametuambia tuongee tu, hujaambiwa umlazimishe mtu bana, wala hujaambiwa umhukumu mtu. Yako wewe ni umfikishie na umuombee Mungu. Wewe hujui mazungumzo yako haya itamtoa nani katika shimo gani, dua yako itamuokoa nani na moto wa Jahannam, mazungumzo yako na dua yako itamuingiza nani peponi, wewe hujui. Lakini kuyanyamazia haya, si leo wewe mambo yanaharibika ndani ya nyumba yako, ndani ya mazingira yako, ndani ya mtaa wako, hata kuongea jamani mtu anashindwa. Tumeambiwa watu waongee tu katika njia ya hikma bila kumlazimisha mtu. Ikiwa ni mtu inamuhusu mtu binafsi, muite mtu kando kwa siri, mwambie bana, hii njia unayefuata si njia sawa. Na wengi walipitia hii njia na wakaangamia, na mwisho wake ni mbaya. Bas wewe mbele ya Mungu umesalimika.